Leo ukiniona mimi unione kama kituo cha polisi Nadir.
Isha.
Koma tena, koma wewe.
Kosa langu kukupenda wewe, kosa langu kukupenda wewe, kosa langu kosa kukupenda wewe, kosa langu kukupenda wewe, kosa langu mie.
Isha, mama yangu ndo unanifanyia nini hivi mimi mtoto wa mwenzio? Kosa silijui. Sijui limeanzia wapi linamalizikia wapi, unaniletea lawama mimi. Kwa sababu tu nakupenda, unataka kuniweka mbali na maisha yako Isha. Mimi sijui nani kazungumza, naanzaje kumuita mama yako mchawi? Naanzaje kugombanisha mahusiano yako? Haijalishi kwamba nakupenda Isha, lakini kwingine unanionea mama yangu. Unanionea mimi, sijui. Kwa nini lakini mimi, kwa nini? Kwa nini Nadir? Kwa nini Nadir?
Ya uchungu dunia kikuelemea, na ya uchungu mapenzi ukisalitiwa, ukisalitiwa, taarifa ya na maumivu yakikukumba, utashindwa kula, utashindwa kulala, roho macho havina furaha, moyo na nakosa. Nabembeleza unatwa, hauna huruma unanibagua, nikukupenda imekuwa lawama unanishushia. Umepanda dau siku hizi, hata simu zangu.
Ina maana mpaka saizi bado hujala na umeshindwa kwenda kupumzika. Ni nini kinachokusumbua mdogo wangu?
Mimi sio kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda sio kusini.
Namwaza huyu mtu ambaye amenigombanisha na mwanamke ambaye nampenda. Sijui ni kitu gani kimemsukuma kuyafanya yote hayo. Na kama nikifanikiwa kumjua, nitamfanya kitu kibaya sana.
Nabembeleza unatwa, hauna huruma unanibagua, nikukupenda imekuwa lawama unanishushia.
Ni kitu gani hicho ambacho unataka kumfanyia?
Dada, namuua.
Mimi sio kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda sio
Hata kama ikiwa ndugu yako wa damu?
mimi sio simu kuweka pini pini.
Haijalishi atakuwa na cheo kiasi gani kwangu. Kwa vile yeye alishindwa kuijua thamani yangu na akaupunguza upendo kwa mwanamke ninayempenda, msimamo wangu utakuwa pale pale. Namuua.
Oh, yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni kando yangu ningepona. Umeniacha mwenyewe peke yangu nasonona, kwa nini hujali hisia zangu, huruma huna? Nimetaharuki, labda hata jema moja sina, mahututi hautaki hata kunitazama.
Mtabiri, unajua siku ile sikukuelewa hata kidogo, na nilishindwa kupata ufumbuzi. Ila naomba leo uniambie maana halisi ya nyota.
Unajua, Vijana wengi sana wanafeli katika ndoa kwa sababu huwa hawaangalii nyota zao kama zinalingana au hazilingani. Ndio maana ikawa katika ndoa zao hamna maelewano. Unakuta mambo mengi sana katika ndoa yanaharibika, wanagombana, hata wakipata hawabariki. Yote inatokea kwamba kuto kuangalia nyota zao kama zinalingana au kuto kulingana. Na ndio maana unakuta vijana wengi sana wanafanya kazi na wanapata pesa nyingi sana, lakini hawajui hata wapi pesa inapokwendea. Na kuna wengine watafanya kazi hata kama ni ya kuuza chungwa tu, na wakaneemeka wakapata. Au ndio wanaolingana nyota zao.
Cha kwanza mimi nashukuru sana kwa elimu yako mtabiri. Asante sana. Lakini jambo lingine, tatizo sio kwamba nashindwa kutokumpenda, hapana. Ila moyo wangu bado unasema unampenda. Huku nikiamini ipo siku atakuwa na mimi na ataamini hisia zangu. Ila kwa sasa wacha tunipitie ya mateso, nikiamini huenda pia ni moja ya changamoto ambazo nazipitia ili niweze kuwa naye. Nampenda sana yeye.
Sawa, ishi ukijua kwamba mtoaji riziki ni Mwenyezi Mungu tu, na pengine hayo yote ikawa ni changamoto ambazo wanakupa wewe unapitia, kuangalia imani yako iko wapi. Sawa, unaweza kwenda.
Asante sana. Samahani mama kwa kukatisha safari yako. Nilikuwa naomba muda kidogo niweze kuzungumza na wewe.
Hamna shida babangu, wewe ongea tu.
Nadhani hii sura sio ngeni machoni mwako. Jambo ambalo nahitaji kuzungumza na wewe ni juu ya binti yako.
Binti yangu kafanya nini tena?
Kawaida tu mama, na ni jambo la kheri pia.
Jambo la heri ni jambo gani hilo babangu?
Vitabu vya dini ya Kiislamu vinazungumza kuna mambo matatu makuu pindi mtu wa Kiislamu yakitokea hastahili kucheleweshwa. Jambo la kwanza ni kifo kikitokea, anatakiwa haraka kuharakishwa kuzikwa. Jambo la pili ni mtu anapohitaji kuslimishwa. Jambo la tatu ni sunna ya ndoa, ambapo akiwa ni mwanaume au mwanamke anapofikia umri wa kuoa au kuolewa, akiwa amekidhi vigezo vyote, basi naye anastahili pia kuharakishwa kwenye jambo hili. Na hilo ndo lengo langu na madhumuni yangu ya kukusimamisha hapa mama. Nahitaji kuituma familia yangu kwenu. Nahitaji kuunganisha kuumeni na kukeni. Nahitaji kutengeneza familia. Ningeomba niruhusu nije kufanya nusra kwa binti yenu Isha.
Hilo ni jambo la heri sana mwanangu. Lakini mbona sio sehemu yake hapa kwa kuongea jambo hilo?
Kwa hiyo ukipata muda njoo nyumbani. Tuongea vizuri juu ya jambo hilo. Sawa mwanangu?
Asante mama, mimi nashukuru kwa hilo. Samahani mama,
Kuna nini tena baba?
kulikuwa na kiasi kidogo hiki hapa cha fedha, naomba ukipokee.
Hata usijali kabisa.
Tafadhali mama, utanitia unyonge. Haijalishi kwamba nitafanikiwa kwa binti yenu ama sitofanikiwa. Nahisi tu ni sehemu ya familia yangu, kwa sababu mimi binafsi sina mama na dada tu. Kwa hiyo nachukulia ni sehemu moja hapo ya familia yangu mama. Usinitie unyonge mwanao.
Asante babangu.
Amna mama, pokea.
Mbona pesa nyingi mwanangu?
Amna mama, najua ni kiasi kidogo sana cha fedha ambacho hakiwezi kukidhi mahitaji ya nyumbani. Lakini tafadhali usinitie unyonge mamangu.
Asante sana babangu. Asante baba. Karibu tena nyumbani. Karibu sana. Uje baba. Uje.
Sawa mama.
Uje baba.
Sawa mama.
Isha. Isha. Isha mwanangu. Nilikwambia leo utakuja ugeni. Kwa hiyo huu unaoona ndio ugeni. Sijui unajua au huwajui. Karibuni wanangu. Jisikieni kama mpo nyumbani.
Asante sana mamangu. Hii mama ni barua posa yani kwa binti yako.
Hamna shaka, nimefurahi sana wanangu. Hili ndo jambo la msingi linalotakiwa kuliko kukutana huko vichochoroni. Leo umeniletea jambo la heri ndani. Ah, nimefurahi sana wanangu, karibuni. Isha mwanangu, hii ni barua ya kwako. Na hawa wageni ulioona ni wa kwako wewe mwanangu. Tena wenye heri tu. Eh?
Wewe na unataka kuwapandisha ambao waliolala, si ndio? Na unapandisha mashetani yangu ambaye kusha kulala, si ndio? Nimekwambia mara ngapi? Ukiniona mimi unione kama kituo cha polisi.
Ah, bibi harusi mtarajiwa, punguza pressure.
Koma! Hayakuhusu. Naomba kusanyeni mbaliga zenu muondoke mlipotoka, sawa?
Isha mwanangu, unaugua kichaa wewe? Au unaugua wazimu? Umeamua kunitia aibu mbele ya wageni, si ndio? Au kwa sababu ya kile kibwana chako? Mbona wewe una akili wewe? Ha?
Mama, au wanaona kwa kweli ni wageni ndio wanakusambazia mabaya katika hiki kijiji. Unaona mbona kwa kweli ni mgeni ndio wanakusambazia katika kijiji kwa wewe ni mchawi.
Ya uchungu dunia kikuelemea, Ukisalitiwa, ukisalitiwa, taarifa ya nao, maumivu yakikukumba, utashindwa kula.
Isha, umechanganyikiwa? Unaanza kugua azimu wewe? Mbona unanitia aibu mbele ya wageni? Eh? Nisikize Aisha kwa makini. Au kwa sababu ya yule jamaa yako ndio anakutia kiburi sana? Kunitolea leo, kunitolea fedha mimi mbele ya wageni hawa, si ndio? Sasa ninachokuambia, mimi ni mama yako. Nimekuwa tumboni miezi 9. Ukitaka utaolewa, hukutaka utaolewa. Tena sitaji upumbavu wako mshenzi wewe. Wewe mshenzi sana wewe. Yaani wewe nimekuzaa mimi wewe. Labda niwe sijakuzaa mimi. Nenda mwana kwanza mshenzi wewe, leo usirudi tena hapa nyumbani. Ha! Umeamua kunitia aibu nyewe watoto sasa hivi mpoje nyie? Msisikia la mkola mtavunjika guu washenzi nyie.
Huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Ah! Ah.
Mimi sio kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda sio kusini zini. Mimi sio simu kuweka pinipini, nilikupa uhuru chako changu mimi, kaivunja imani tena sikuamini.
Wenda so nyota yangu ama